Acha kupita pita kando. Hapo mbeleni Wamasai tuliamua kuwa uishi kama Wamasai. Si nyinyi ndio mlitupea masharti, sisi tulisema juu tunaishi kama mandugu, tulichoma maboma, uishi tukamaliza. Si hapo tulisema uishi ishe. Alafu sasa juzi ng'ombe ilikuja tunapewa masharti ya 2 hours. Jameni, hiyo ni ungwana. Wacha mimi niseme ukweli. Penye iko na tuongee ukweli, shida penye iko hapa kuna shamba inalala. Unajua tu tuongee ukweli. Na hii shamba iko na wenyewe. Turidhikane kama mimi niko na eka 2. Hiyo nimepata kwa mzazi wangu na hiyo nitasonga naye mbele. Kama uko na point 2, ridhika na hiyo. Hakuna shamba ya bure tena hii Kenya. Hiyo ndio inatukonganisha hapa hivi. Na tuongee tu kweli. Saa hizi wacha tu mimi niseme. Sawa? Ukienda, wacha mimi niongee, ukienda huko chini Orungo. Saa hizi huko wanasema kuna scheme wanapeana. Hiyo shamba inatoka wapi? Unajua ukweli ni uchungu, lakini sisi tunasema amani, lakini hakuna shamba tena inapeanwa. Haya. Haya.
Jamii yangu ya Kimasai, kwa miaka 20 ambaye tumekuwa na amani, tumetengeza mali ama hatujatengeza mali pande zote? Tumetengeza mali ama hatujatengeza mali? Mheshimiwa Arati, gavana wetu wa Kisii, wewe umebarikiwa kuongoza jamii ambaye yuko na bidii ya kufanya kazi. Na sisi Mungu akatubariki, tuko na ardhi ambaye tunaweza kutumia kwa jamii zote mbili. Kutoka hapa mpaka Olorien karibu Maasai Mara, watu wa jamii ya Kisii ambaye wako huko wakijitafutia, wakitafutia watoto ni wengi sana. Mnajua Narok ni mbali kutoka Transmara. Mheshimiwa Arati, headquarters yetu, mahali tunafanya biashara zetu kubwa kubwa, kama kwenda hospitali kubwa, kama kwenda kutafuta materials kutoka hardware kubwa, tunaenda hii town yako ya Kisii. Alafu leo watoto mumesikia wote wanasoma huko. Wasichana wameolewa pande hii, wameolewa pande hii. Alafu leo mwaka wa 25, zaidi ya miaka 60 baada ya uhuru, tunakaa hapa na magavana wawili, county commissioners, wananchi wote, kwa sababu pengine vijana wawili wapumbafu wamepanga kwenda kuiba ng'ombe na wanafanya tunakuja tunakaa hapa. Wacha niwaulize wananchi, kuna uwezekano miwa ya mwizi imechomwa? Kuna uwezekano mtoto wa mwizi amekufa? Sasa mimi nawaomba namna hii, sisi tuko na uwezo, na mimi najua jamii zote mbili, sisi tuko na uwezo ya kujua na kutambua shida imetokea wapi. Tuko na uwezo ya kujua mwizi. Hata leo mkiamua mtasema kwa hii mic mwizi ni fulani na fulani. Mimi nawaomba wasee wa eneo hii, amani haiwezi kuja na governor wote wawili, haiwezi kuja na county commissioner. Amani itatoka kwa roho yako kama mwananchi wa eneo hii, na hiyo ndiyo amani ambayo itadumu. Wakati mnakuwa na vita hapa, Mkisii ambaye ako Lorgorian anakijifanyia shughuli anaanza kuwa na wasiwasi. Kuna vita ya Kimasai, ya Wamasai na Wakisii. Masai mwenye anachukua vitu zake ya kuuza Kilgoris ama Lolgorian ama Kawai anakuwa na wasiwasi ya kupita barabara hii kwa sababu ya upumbavu ya vitu ambaye imepitwa na wakati. Mimi nawaomba jamii zote mbili, hebu turudi mahali tulianzia siku ile ambaye tulimaliza hii uizi wa ng'ombe. Turudi kuwa watu wa ukweli, turudi kuwa watu ambaye tunasimama na kusema hatutaki mwizi. Najua Mheshimiwa Simba Arati, mimi nimefanya na Mheshimiwa Konchella kwa hii constituency miaka 20. Na wakati hiyo Wakati hii mambo ya msafari ya hii amani ya miaka 20 ilifika, ulikuwa ukifanya Wamasai wangeweza kufanya. Ulikuwa ukifanya makosa Kisii unawekwa tile. Ukifanya makosa Maasaini boma yako inachomwa. Baada ya jamii wenyewe kuwa strict kiasi hiyo, hiyo ndio imetuletea amani ambaye tunahubiri saa hii ya miaka 20. Sasa tukue na amani, alafu sasa watoto wanaenda university, msasi yeye huyo mtoto ndio tegemeo, alafu mnakuja kumdunga mshale hapa anakufa, mnaacha msasi baada ya kutumia hizo ng'ombe yake mpaka ameuza shamba kwa sababu ya ng'ombe moja. Tuweke utaratibu, ng'ombe ikipotea Masaini tusipeane condition ya masaa, kwa sababu ile watu ambaye utapata hapo si wezi, ni wazee wa amani. Tuwapatie muda, tuwaambie tumewapatia muda wa siku 4 5, mtuletee mwizi na mtuletee ng'ombe. Lakini kwa kweli wenzetu, condition ya siku moja kutafuta mwizi na ng'ombe ambaye imeenda usiku itakuwa ni ngumu, na hiyo inatolewa na mtu ambaye hataki amani. Nasema asanteni sana, mbarikiwe. Wacha nilete mjumbe wenu wa area hii akuje awapatie jambo la amani. Mheshimiwa, karibu.
Kaunti mbili, kaunti ya Kisii na kaunti ya Narok. Na tumefika hapa kwa sababu ya shida ambayo imetokea. Kwanza nitoe pole zangu kwa wale ambao wamepoteza maisha yao na wale wamepata jeraha kwa sababu ya vita imekuwa ikiendelea katika hii boundary ya Kisii na Narok. Poleni sana. Kwa hii vita tumepoteza watu watatu, mmoja kutoka Narok na wawili kutoka Kisii, na watoto wengi wa vijana wetu wengi kwa Kisii na Narok wamepata jeraha. Wako wengi ambao wako kwa hospitali. Na tumefika hapa kwa sababu tulionelea na mwenzangu Simba Arati ya kwamba hii vita ikiendelea tutapata shida nyingi sana, kwa sababu hii community mbili wamekuwa wakiendelea pamoja na hawajawahi kuwa na shida. Sasa leo hapa eti mnataka kuja hapa kutudanganya, ng'ombe moja iko na matiti tatu ati ndio imeleta hii shida. Hiyo ni rongo. Ni rongo ama sio rongo? Sasa kuna kitu Waswahili wanasema jifu. Sijui kama mnajua hiyo kitu inaitwa kwa Kisii ekenyororo, ekenyororo. Mnajua hiyo kitu? Mnajua hiyo kitu? Si mnajua hiyo? Lamaasai kulo iyiolo oshi oltoki oji oldututai. Meyiolo oshi oldututai. Dawa ya hiyo ekenyororo na oldututai ni ukitaka ipone inafanywa nini? Inafinywa itoke nini? Itoke nini? Hiyo usaha. Hiyo usaha mnahitaji kwa Kisii. Onda kulo Maasai jejo shi nyote ne kubeno shikimeto. Enkimeto na nani meneja na. Sasa mkuja kudanganya gavana wawili ati wo kuna ng'ombe imeibiwa ikapita hapa. Wazee wamesema hapa karibu miaka 20 iliyopita hatujaisikia vita imetokea hapa. Ni kweli ama sio kweli? Sasa hii ng'ombe moja, na wametuambia wako na sheria ambayo wanafuatilia ikiwa ng'ombe imeibiwa. Na hiyo sheria, kwa sababu sijasikia mtu akifafanua, ni kwamba ilikuwa ng'ombe, na hiyo ndio sheria tumetumia tangu hiyo miaka 20 iliyopita. Ng'ombe ikipotea kwa pande ya Kisii, chief ya eneo hiyo ambayo ng'ombe imetoka, wanaamuka. Wewe mwenyewe ukiwa ng'ombe yako imeibiwa, unaenda kumwambia chief. Chief anatafuta wale wasee wa amani, wale tunaita border committee 15. Na hata walikuwa wamesema namba 15. Wafuate nyayo mpaka pahali imepotelea. Kama imepotelea pale Narok, hiyo chief, kwa sababu hao wanajuana hata kwa majina, huo chief ndiye anakuja pale, anachukua hiyo mguu Na wale wa committee members ya peace wanatoka wanaenda na hiyo mguu, au wengine wanarudi kwao, alafu wale wa Masai wanafuata mpaka wapate ng'ombe. Nasikia hiyo ng'ombe ilipotea tarehe 1. Tarehe 3 ng'ombe ilipatikana huko ndani ya Masaini na ikarudishwa. Lakini nilikuwa nimesikia kuna vijana walisanyika pande hii wakasema ya kwamba tumepea nyinyi sijui how many hours. Sasa wa vijana wetu, kama ni ng'ombe inatafutwa na imeenda mpaka imefika huko Kilgoris, unafikiri hours itapatikana? Sasa nyinyi msituchezee na mtusipime akili na rati. Mtuambie shida yenu iko wapi? Nyinyi wa Kisii na nyinyi wa Masai. Na bado hamjasema. Bado mnasema tu hivi amani, amani kitu gani? Kama hakuna mbona tusitafute kiini ya hii upuzi yote ni nini? Alafu hii shamba saa hizi mashamba ziko hapa zimechomwa na ni ya Wakisii na ni ya Wamasai. Vijana wengi wamepigwa mchale, wako kwa mahospitali. Hebu mniambie, kuna vijana wanakaa hapa, watu wazee wako hapa.